Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena wafuasi wa Parungu Online 2 katika darasa yetu hii ya MATNU ZZUBAD, ikiwa tupo ukurasa wa 9, beti ya juu kabisa, wa ilmuhu biman yamutu mu'minan falaisa yashqa bal yakunu amina. Wa ilmuhu, na ujuzi wake Allah subhanahu wa ta'ala, biman yamutu mu'mina, kwa atakayekufa mu'min, falaisa yashqa, hawi muovu, bal yakunu amina, bali anakuwa ni mwenye kusalimika. Anasema shekhe, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alishamkadiria katika ujuzi wake kwamba huyu ni mumin, atakufa aliyekuwa ni mumin, kama ambavyo tumesoma kwamba mtu anakuwa katika tumbo la mama yake nutfa, kisha alaka, kisha mudgha, lakini kila hatua katika hatua tatu hizo ni kwa muda wa siku 40. Baada ya hapo ndo anatumwa malaika kwenda kupuzia roho yake na kuandika mambo kadhaa. Miongoni mwa hayo ni shaqiyun am sa'id, mwema au mwovu. Sasa yule atakayeandikwa mwema atakuwa mwema siku zote mpaka atakufa, na hata kama yatatokea ya kutokea katikati, lakini kuondoka kwake ataondoka akiwa mwema. Na yule aliyeandikwa muovu atakuwa muovu, habadiliki, kwamba hata kama mwanzo au katikati ya maisha yake kuna wakati ataonekana akifanya yaliyokuwa mazuri, lakini maondoko yake yatakuja kumuondokea akiwa sio mzuri, ni mbaya. Kwa sasa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala katika kadari yake ni mu'min na atakufa akiwa mu'min, falaisa yashqa, hawezi kubadilika akawa muovu akafa aliyakuwa ni mtu wa kwenda motoni, bali yakunu amina, bali atakuwa ni mwenye kusalimika. Siddiqu fima qad madha inda ilahihi, hakuacha kuwa Siddiq. Sayyidina Abubakari ni Siddiq katika yaliyopita mbele za Mola wake, bihalati ridha, kwa hali ya kuridhia. Manake alikuwa yeye ni mwenye kuridhia kwa kila jambo. Inna shaqiya la shaqiyun azal, inna shaqiya, hakika muovu, la shaqiyul azal, ni muovu wa azal. Maanake tokea zama, tangu enzi, katika lauhil mahfudh ishaandikwa huyo atakuwa muovu. Kwa hiyo hata ukamwona mtu sasa hivi ghafla amekuwa anafanya hili anafanya lile, imekuwaje tena huyu? Lakini kumbe sabakahu alkitabu, tayari huyo alikuwa muovu tokea azali. Wa aksuhu, na kinyume chake, as-saidu lam yubaddal, ni mwema. Kwa hiyo atakuwa mwema, atakuwa mwema, atakuwa mwenye kufaulu, atakuwa mwenye kufaulu. Hata ukamwona ametetereka kidogo, au mwanzo alitetereka akawa anaishi maisha kadhaa, lakini leo hii utakapomuona ameanza kuingia msikitini, leo hii utakapomuona ameanza kushikamana na twaa, basi ameshikamana nayo kikweli kweli, kwa sababu yeye ni saidul azal. Walam yamut qabla inqidai al-umri ahad, na hajafa kabla ya kumalizika umri yoyote. Walam yamut, na hajakufa, qabla inqidai al-umri ahad, kabla ya kumalizika umri wake mtu yoyote. Wanafsu, na nafsi, tabqa laisa yafna lilabad, na nafsi kwa maana ya roho inabakia, haimaliziki milele. Mwanadamu yoyote hafi ila baada ya kumalizika umri wake, kwa sababu kila mmoja ana umri aliyepangiwa kuishi. Kwa hiyo hawezi kufa kama umri ule haujamalizika. Ma kana li nafsin an tamuta illa Biidhnillahi kitaban muajjala. Kwa hiyo ni muda maalum, ukifika huo ndipo mtu anaweza kufa. Lakini pia anasema wanafsu tabqa, na nafsi inakusudiwa roho inabakia, laisa yafna lilabadi haimaliziki milele, kama ambavyo tutaona katika baadhi ya maneno tuliyoambiwa. Waljismu yabla, na kiwiliwili kinaoza, ghaira ajbi dhanab, isipokuwa mfupa wa ngudungudu. Ni mfupa ambao ni mwisho kabisa ya uti wa mgongo, kuanzia juu huku mabegani kwenye mfupa wa uti wa mgongo mpaka hapa chini karibu na halkatu duburi. Kama ni pingili tunasema ndio pingili ya mwisho kabisa inabakia hapa chini hapa, hiyo ndio inaitwa ajbu dhanabi. Ni kama kijigololi fulani, kijifupa cha duara hivi cha nini ambacho kimekaa, hicho ndicho kinaitwa ajbu dhanabi, ambayo inaambiwa hii kama ndio kama chassis ya mwanadamu, ndio kama chassis yake mwanadamu, kwamba yeye kupitia hiyo ndio anaundwa tena. Vitu vyote vimeoza, nyama nini, lakini hicho kiko hai, kiko vile vile, alafu ndo anapandanishwa bado kulingana na kile. Ndio maana akasema msemaji mmoja, thamaniyatun, vitu nane, thamaniyatun, vitu nane, hukumul baqai ya ummuha min alhalqi, vitu nane hukumu ya kusalia inavienea. Kuna vitu nane ambavyo hukumu ya kusalia inavienea, kwamba hivyo vitu nane lazima vitasalia milele na milele, haviondoki. Minal khalqi, katika viumbe. Walbaquna fi hayizil adami, viko katika upande wa kukosekana, ipo siku vitakosekana. Nasema hiya al-arshu wal kursiyu naru wa janna, ni arshi na kursi na moto na pepo. Alafu kuna roho na hiyo ajbu, lakini pia kadha lauhi wal qalam, wanasema lauhi na qalam, vitu nane hivyo. Anasema waljismu yabla ghaira ajbi dhanabi wama shahidun baliyan wala nabi, hakuwa shahidi ni mwenye kuoza wala mtume. Mitume na mashahidi hawaozi. Waruhu ma akhbara anha almujtaba, na ruhu ni aliyotuelezea kuhusu roho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanumsiku lmaqala anha adaba, basi tunazuia maneno kutokana na roho kwa kushikamana na adabu, pale alipotuambia roho kadhaa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yasalunaka anir ruh qulir ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila, kitu kama hicho. Watakuuliza kuhusu roho, ambie roho ni katika jambo la Mwenyezi Mungu, la Mola wangu, na hamkupewa nyinyi katika ujuzi ila kidogo tu. Kwa hiyo msijitie tie katika kutafuta kuijua roho ikoje ni nini. Kwa na sisi nasi fanumsiku almaqala anha, tunajizuia na maneno kuhusu roho adaban, kwa kushikamana na adabu. Walilmu, na ilmu asna sairi al-amali, ndio tukufu zaidi ya amali zote. Walilmu, na ilmu asna sairi al-amali, Ndio tukufu zaidi ya amali zote. Wa huwa dalilu lkhairi wal ifdali, na ilmu ni dalili ya khairi na ubora. Ilmu ni dalili ya khairi na ubora. Ndo anasema mmoja, rutbatul ilmi a'la min jamii rutabi, kama mtu atapata cheo lakini cheo cha elimu, basi ni kikubwa zaidi kuliko vyeo vyote, daraja lake ni kubwa kuliko madaraja yote. Basi inshallah tuishie katika biati hizi kwa siku ya leo. Inshallah Mungu atuwafikishe, tutakuja kuendelea katika wakati mwingine. Wallahu wa rasuluhu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.